Ndugu zangu katika imani, tukiendelea moja kwa moja katika tunda la ikhlas nambari 5, al-ikhlasu yamhu sayyiat. Yule ambaye atakuwa na ikhlas, basi afahamu ya kwamba ikhlas inakwenda kuyafuta yale makosa anayoyafanya, inakwenda kuyafuta yale madhambi ambayo aliyoyafanya. Wayukaffiru al-kabaira was-sighara, na vile vile inafuta yale madhambi makubwa na yale madhambi madogo ambayo mu'min au muislamu anayafanya. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi yule ambaye kwamba atamshirikisha yeye. Huyu ni nani ambaye hatosamehewa na Allah jalla fi ula? Ni yule ambaye maisha yake yote alikuwa akimshirikisha Allah jalla fi ula na wala hakuwahi kutubia, akafa juu ya ushirikina aliyokuwa akiufanya katika ulimwengu huu. Allah jalla fi ula siku ya Kiyama, wakati anawasamehe viumbe vingine ambao hawakumshirikisha yeye jalla shanu, atakwenda kumuweka milele huyo ambaye kwamba aliyedumu katika ushirikina na vile vile akafa ndani ya ushirikina bila ya kutubia na kurudi kwa Allah jalla fi'ula. Na ndio maana Allah jalla fi'ula anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye anayemshirikisha yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume na dhambi ya ushirikina kwa yule ambaye anayemtaka. Yani Allah jalla fi'ula, yule ambaye amemkosea akatenda madhambi mengine kinyume na dhambi la ushirikina, Allah jalla fi'ula atakwenda kumsamehe Muislamu huyo, atakwenda kumsamehe muumini huyo. Maulama rahimahumullah wanasema ya kwamba madhambi haya ambayo watakwenda kusamehewa Waislamu kinyume na ushirikina, tahta mashiatillah, hii ipo chini ya matakwa na mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Bimaana akitaka atawasamehe na akitaka atakwenda kuwaadhibu watu kama wale. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 48. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mwanachuoni huyu, fa inna Allaha yawma alqiyamati, hakika ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yaghfiru li ahli al-ikhlasi dhunubahum, atakwenda kuwasamehe wale wenye ikhlasi madhambi yao. La yataadhamu alayhi dhanbun an yaghfirahu, hatolikuza dhambi lolote kwa yule ambaye atakwenda kumsamehe Allah jalla fi'ula. Maadamu ameamua kumsamehe mja wake, maadamu ameamua kumsamehe kiumbe chake ambacho akikumshirikisha Allah jalla fi'ula, Allah hatokwenda kulikuza lile dhambi ambalo analomsamehe mja wake. Wala yaghfiru shirka, na wala Allah jalla fi'ula hatomsamehe yule ambaye aliyedumu kwenye ushirikina na akafa ndani ya dhambi la ushirikina. Nenda kwenye kitabu Al-Ifsahi an Maani Sihah, ukurasa 164 utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tunaona hapa ubora wa yule ambaye kwamba atakuwa amemuasi Allah jalla fi'ula, lakini hakuweza kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Maana yake atakwenda kupata msamaha mbele ya Allah jalla fi'ula, atakwenda kusamehewa dhambi zake mbele ya Allah jalla fi'ula.